Na tunaweza ukajua.
Nyinyi mkipack mnachanganya.
Sisi tunachanganya ya Mbeya kwenye hii ya premium inachanganya kahawa ambayo ni kahawa laini na kahawa ngumu. Hii inachanganya. Na kuna kahawa ambayo ni pure instant ambayo ni robusta peke yake. Na mara ya kwanza robusta zimepanda bei duniani, haijawahi kutokea kwenye miaka karibu 20. Na pia tuna achali ambayo akina mama wanatengeneza, tutawasaidia.
Ile
Achali.
Prime Minister anauza service. I know.
Karibu tutaweza kusikia hapa.
Shikamoo Mheshimiwa Rais. Shikamoo Mheshimiwa Rais wa Msumbiji. Mheshimiwa Rais, kwa kweli pamoja na wageni wako Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, na Naibu Katibu Mkuu Dr. Zuhura anayehusika na masuala ya kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Karibuni sana, tunashukuru kwa kuja kututembelea. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais wa Msumbiji, mgeni wako, mwaka huu Ofisi ya Waziri Mkuu kwa pamoja, wizara zote mbili, tumeandaa banda la maonyesho ili kujiweka karibu na wananchi. Lakini kwa kusudio la ugeni wako leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Msumbiji, utakuja kutembelea kwenye banda matunda ya kwa mara ya kwanza nchi ambazo ziko katika Afrika kupitia mradi wa taifa kusaidia kwa ya kwanza katika nchi hiyo na kutengeneza mfumo wa kukabiliana na mbele yako kwenye banda letu leo, Rais, pamoja na kukushukuru wewe kwa kuendelea kutuongoza mwaka 2023 2024 tumepatwa na majanga makubwa, lakini ulisimama imara ukatupa miongozo. Tumepita kwenye El Nino, tumepita kwenye kimbunga Hidaya, lakini tumefanikiwa sana kwa sababu ya uongozi wako, na wananchi wanakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi inayofanyika.
Kwa hiyo baada ya Umoja wa Mataifa kuamua kututunuku sisi Tanzania kuwa nchi ya kwanza kuwa na hii situation room ama chumba maalum cha mifumo ya uchukuaji wa tahadhari za mapema ambacho kimejengwa kwa ufadhili wa serikali ya Italia, na tayari serikali ya Italia ilishakuja mwezi huu wa sita uliopita, tumezindua rasmi chumba hicho chenye mfumo. Kwa hiyo nitakuomba wewe pamoja na mgeni wako upate maelezo mafupi ya namna mifumo hii ambayo tumeiwekeza kwenye nchi yako tukiongozwa na wewe inavyofanya kazi, na nitamwomba mtaalamu wetu atupitishe kwa muda mfupi ili tuweze kushuhudia kinachofanyika. Karibuni sana, na naomba nimkaribishe mtaalamu.
Mtaalamu, tupitishe haraka haraka.
Kama Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni mfumo wa ufuatiliaji na tahadhari ya mapema kwa kupokea taarifa kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunapokea taarifa kutoka Wizara ya Maji pamoja na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Na mfumo huu una sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ufuatiliaji na uchambuzi na sehemu ya pili ni utoaji wa tahadhari ya mapema. Mheshimiwa Rais, naomba nikupitishe kwenye namna mfumo unavyosaidia kufanya kazi ya ufuatiliaji. Hapa mbele, Mheshimiwa Rais, ni sehemu ya kwanza ya mfumo ya ufuatiliaji na uchambuzi. Sehemu hii inafanya uchambuzi wa kutumia modo ambazo ziko ndani ya mfumo kwa kuchakata taarifa zilizopokelewa. Na matokeo ya uchambuzi huu huonyesha kupitia rangi kama mfumo unavyoonekana hapo. Na hizo sehemu ambazo ni nyekundu zinaonyesha kuna uwezekano mkubwa kutokea kwa mafuriko. Na taarifa hizi tumetumia taarifa za mwezi wa tatu this year. Hizi sehemu ambazo mkubwa ambazo mafuriko ni wakati, na hizi ni sehemu za chini. Kufanya uchambuzi na kubainisha yale maeneo ambayo yatakuwa na tunaenda katika sehemu ya pili ya mfumo ambapo ni kuandaa tahadhari ya mapema. Sehemu hii, Mheshimiwa Rais, ni sehemu ambayo tunaandaa tahadhari ya mapema ambayo na maonyesho kulingana na rangi kuonyesha kinachoweza kuchukuliwa. Sehemu ambapo kuna rangi nyeupe kunakuwa hakuna tahadhari, lakini kwenye rangi ya njano ni angalizo, rangi ya orange ni tahadhari na rangi ya nyekundu ni tahadhari kubwa kulingana na aina ya janga ambalo limefanyia uchambuzi. Kuna janga la upepo mkali, kuna janga la mafuriko, kuna mvua kubwa pamoja na mawingu makubwa, na haya yanakuwa yanaonyeshwa katika yale maeneo ambayo yanaweza kupata hayo madhara kwa rangi. Na baada ya kuwa tumeonyesha haya maeneo, tunakuja tunatoa maelekezo kulingana na aina ya tahadhari iliyotolewa. Kwenye tahadhari kubwa tunatoa ushauri wa kuhamisha watu katika maeneo ambayo ni hatarishi, na kuna sehemu ambazo ni uwezekano nchini tunatoa ushauri wa kuendelea kufuatilia endapo kuna mabadiliko yanaweza kutokea. Na baada ya kumaliza kuandaa taarifa hii ya mapema, tunaipakua na kutuma katika taasisi zote pamoja na kamati za maafa kwa ngazi zote za taifa kwa ajili ya lengo kuwafikia jamii na kuhakikisha hatua stahiki zinachukuliwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, ni maelezo mafupi ya mfumo ambayo kuwasilisha.
Nyinyi na wale wanaotoa utabiri wa hali ya hewa mnafanya kazi kwa karibu kiasi gani TMA?
Sisi katika huu mfumo tunafanya kazi kwa kushirikisha wataalamu wa TMA, lakini mfumo huu unatumika ndani ya idara kwa ajili ya kurahisisha uratibu wa shughuli, ila shughuli zote za utabiri zinaendelea kufanywa na Mamlaka ya Hali ya Hewa.
Ah, okay.
Hapana, tunafanya zote kwa pamoja, ila hii na wao wataalamu wataingiza input kwenye swala la uchambuzi, lakini sisi kama ofisi ya waziri mkuu tunaenda kutoa yale maelekezo.
Kazi ya kutoa taarifa.
Ndio.
Ah.
Mna share na nchi zingine kwa information ikiwa ambayo chini kwa sababu inaonekana kwa
Ukiona Mozambiki kuna hatari
Ndio, na huu mfumo
ramani ya
ile ya mwanzo.
ndio, na mfumo huu ni kama ilivyotoka kusema Mheshimiwa Waziri wa Nchi, kuna kituo kimezinduliwa cha ufuatiliaji hiki. Na hiki kituo kimeunganishwa na vituo vingine, kipo kituo cha nchi jirani kwa ajili ya kuboresha mashirikiano kwa yale majanga ambayo yanaweza kuvuka mipaka.
Kwa mfano Mozambiki hawana hicho kituo, lakini katika ishara zenu mmeona kabisa Mozambiki kuna hatari, mnafanyaje?
Tunawasiliana na mamlaka husika kwa ajili ya kupeana taarifa za tahadhari husika. Ndio.
Nchi ya kwanza. Sasa kituo hiki kimeunganishwa, tuna kituo kama hiki kwenye AU, kiko Ethiopia, na tuna kituo kama hiki kwa Kenya kwa ajili ya nchi za Horn. Kwa hiyo sasa mifumo yetu, wenzetu Italia wameshatupa hiyo training. Kwa hiyo taarifa hizi sasa zina uwezo wa kwenda kwenye nchi hizo zote. Kwa hiyo tulichokiomba walipofika, yeah, Ethiopia ni kubwa kidogo kuisha hivi.
Ya Ethiopia ni kubwa kushinda hii. Nadhani ni kubwa kushinda, na maana nimetembelea.
Yeah, ni kidogo sana lakini hawana information kubwa, ila kwa sababu kile kimetend kuchukua taarifa za Afrika nzima.
Haina information kubwa kushinda hii.
Sasa tunachokifanya sasa hivi baada ya kuja kukizindua, tumekubaliana na serikali ya Italy, sisi sasa tuwe ni focal point, tuweze kusaidia hizo nchi nyingine zote za Afrika, tuunganishe taarifa kwa pamoja, kusudi sasa kama hii anayosema Mheshimiwa Rais wa Msumbiji, tuweze kujua taarifa za kwao na tuwahabarishe kwamba huenda tutakuwa na jambo hili mahali hapo, hivyo hivyo na nchi nyingine zinazotuzunguka. Kwa hiyo kwa kweli nadhani tuna kazi, tuliwaomba tupate fursa ya kuwafundisha wenzetu kwenye nchi za SADC ama kuwasiliana.
Au kuwasiliana uelewe, tuna system tumeplant utumizi wetu kutoka Finland, unazunguka kwenye kilomita 200.
Ndio, ndio, ndio Mheshimiwa.
Tafadhali kuwasiliana tujue nini mnacho, tukununue vitu ambavyo tunaweza kuvitumia.
Yes.
Tunapokea maelekezo, tunapokea maelekezo Mheshimiwa Rais.
Tunamwalika tayari.
Kabisa. Na mimi nimeshatoa ruhusa.
Asante sana, asante Mheshimiwa Rais, asante sana, asante sana, asante Mheshimiwa Rais, asante sana Mheshimiwa.
Nimeshatoa ruhusa kabisa. Tunawashukuru sana.
Tem que estar aqui
Zuia.
Mheshimiwa, karibuni sana.
Karibu. Asante.
Mimi
Moja kwa moja. Moja kwa moja. Moja kwa moja.
Niko live sasa.
Jamani,
Hey, maid sponsor.
mwache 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 mwache.
And we are also the coordinator
Thank you so much.
Vumilia, vumilia.
Maisha.
Vumilia.
with our owner. And this year we are also the Chinese coordinator. This year we invited 270 Chinese companies.
270 companies.
This hall we accommodate almost 100 of them, and the other hall we have more 100 and more. So Mheshimiwa, let me lead you the
Okay.
Moja kwa moja, moja please, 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 please.
way. Yes. So we are going to have the manufacturing of the
Wengine zuia huko. Zuia, zuia, zuia hapo, zuia hapo, zuia, zuia hapo. Go, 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 go.
manufacture of the food and manufacturing
Move, move. Let's go, let's go, let's go, let's go.
of the table and also
Don't record it.
the
Okay. Here.
Yes, here. For example, this one they have their own factory here, they are producing here.
Where?
This one in Mkuranga.
Kuranga. Okay.
Yes. And also we have that.
Move faster.
Yes.
Twende, twende, anasema twendeni, twendeni, twende, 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 twende.
All this they are making the fish oil.
Hello.
Yes.
Twende, twende, twende.
Hello. Yes.
Yes, these cables also manufactured here. Also aluminium. They all have their own land yes, to start their own industry.
Okay. These ones are not yet here.
Yes, and this one they wanted to start the factory right now because also the other fans is provided by them.
Okay.
And we have
Jambo. Asante.
also we have the generator.
Twende, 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 twende.
CCCIA also they with us.
Excuse me. Here.
This is made from China.
Yes, made from China.
Do we have spare for that?
Yes, they have the spare for this, and also they have the service center.
But you are teaching people how to maintain.
Yes, yes.
This is for korosho.
Oh, no, that generator.
Oh, generator.
Yes. Mheshimiwa, also we have the industries who are producing this.
Za Kichina.
Made in Tanzania, the best. Tanzania, yes.
It's right in Germany.
Yes. And also we have the contractors. So this is the booth for the Shandong province, and also here we have the booth for the East Africa Commercial Bongo.
Thank you. Okay.
Yeah. I want to show you. Yes.
Yes.
Also, these are the batteries.
Batteries.
Yes, the batteries.
Also, we have Zipa.
That's made in Tanzania.
Zipa. Oh, Zipa there.
See here.
Yeah.
So we are always accommodating them.
Zanzibar Investment Promotion Authority na TIC Tanzania Investment Center.
Tanzania Investment Center.
So hapa kwetu wasikie kidogo.
Yes.
Yeah. Can you hand
Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marhaba tena.
Karibuni sana katika banda la pamoja la ZIPA pamoja na TIC.
Asante.
Lengo letu ni kuhamasisha uwekezaji baina ya nchi zetu mbili. Tunashukuru sana kwa mahusiano ya kibiashara ambayo pia Mheshimiwa Rais Nyusi ameyasimamia kwa miaka 10 iliyopita. Tunaomba aendelee kutukumbuka atakapokuwa katika maisha yake ya kustaafu.
他们在挤我。
Marhaba.
我不想听。
Zaidi uwekezaji nchini mwetu kwa kupitia miongozo ambayo mmetupatia na kuendelea na juhudi baina yetu.
哦，他们
Tunaomba mtusalimie na tunaomba mpokee pia shukrani zetu ili muweze kutukumbuka zaidi.
Asante.
Unajua nini tunachofikiria kupromote, tuweze kufanya cabotage kwenye vessels kutoka Zanzibar kupitia bara na kwenda Mtwara, inashukia Pemba, inakaa, inarudi, kuchukua vitu vya nchi zetu. Unajua sasa kitu kikubwa pia ni transport.
Mheshimiwa Rais, tumelichukua na tutalifanyia kazi kuanzia sasa hivi.
Hata ikifanya mara moja kwa 15 days itachukua biashara nyingi sana. Utaona watu wale wadogo wadogo watakuwa.
Meli. Okay.
Naomba Mheshimiwa
Nimelipokea.
Wenyewe wamelichukua.
Nimelipokea. Watakuja kuchukua. Asante. Thank you so much.
Okay. So we also constructed this Chinese pavilion outside this
Sorry, mnashuka hapo, mnashuka.
and also so this here
Mnashuka hapo.
Kabisa rais hao kutoka hapa katika banda hili.
technology.
Picha sound inakuja.
Kimekusanywa hapa ama kimeletwa hapa. Yule mtu maelezo
Mwenyewe waziri Waziri.
Ah, mwenyewe. Wote. Kila mmoja kwa magazeti.
Shughuli za biashara ya karafuu kwa upande wa karafuu yetu tunaifanyia value addition pia
Alafu wanazalisha mafuta mbalimbali kutokana na viungo mbalimbali. Kwa mfano chai lemon grass wana mafuta, eucalyptus wana mafuta, na mengi wanatumia kwenye massage au kwenye kuweka ladha ya chakula.
Tunafanyia promotion pia ya ladha inajulikana kama Spice Life. Kwa hiyo baadhi ya
Eh?
Nini chili.
Ah, ile ndogo ndogo, ile ndio nadhani ndio wanakamua Rwanda hiyo. Ndio.
Kufanya mapema Na leo kuna wageni wanakuja. Hapa pia tuna taasisi zetu ya ZBS,
Zanzibar Bureau of Standards.
Na tunafanya improvement nyingi sana katika kuhakikisha kwamba tuna inspect kwa standards
Okay. Haya. Asante. Aha. Visit Zanzibar.
Hawa ni watu wa utalii, taasisi yako hivi. Na mamlaka yetu ya kodi na taasisi mbalimbali.
Zanzibar Airports Authority. Hamjambo. Asante. Hamjambo. Asante, wazima wote.
Twende haraka.
Hamjambo. Haya, mambo yanakwenda, biashara inaenda. Haya. Yes.
Hii hapa ni pilipili.
Sabuni ya mchele.
Hii hapa pilipili. Salama kwa karibu mama.
Asante.
Hii ni dagaa la Zanzibar.
Dagaa chumvi. Asante, hamjambo. Za siku. Karibu. Asante, biashara inaendaje?
Kidogo
Haya, tutarudi sasa mgeni tu kwanza. Hongereni. Vichezo vya kung'aa siku hizi. Mbona mmetia rangi inatisha?
Zipo zaingiwa, lakini sasa tunaenda na utaratibu.
Na hiki pia chekezo.
Wateja nini wanapenda.
Kabisa kabisa.
Tusogee hapa, namsalimia mheshimiwa balozi hapo.
Hali yako? Banda lako wapi? Yeah.
Tembea kwa magari.
Just going around umepata pavilion.
Anaingia upande gari tunaenda banda. Yes.
Let's see, inshallah.
Wanapanda pamoja. Umeona bendera zilivyokaa huku mama kule mgeni.
Asante, asante.
Adam, anapanda
Eh?
Karibuni sana kwenye banda letu la JKT.
Hapo mbele kushoto.
Wa muhungu bari kumwe na Leonard.
Anapokelewa na wale waliojipanga pale. Alafu akitoka pale ratiba ilikuwa kama anaingia huko. Alafu anatokea kwa hivi.
Huko ndani nako ni kufinyu, jazani huko ndani. Unapiga picha unaondoka ndani ni kufinyu.
Oh, my friend. Yeah.
Ukishapiga picha pale tunatokea pale, sogea kule, sawa?
Mbona mpitisha?
Oh.
Baraka. Baraka. Unanizidi.
Mbona tumeongezeka? Sisi kata hapa tunakata hapa.
Sorry.
Waandishi tutangulie ndani. Sisi tukatengeneza promotion pale. Tangulia ndani.
Mwambie wastili wangetangulia.
Wastili twendeni tutangulie ndani.
Nini?
Let's go ndani.
Jambo. Cheche wazima. Mheshimiwa Rais.
Hela zipo, wewe tu karibu Zanzibar.
Karibu sana. Tumefurahi kwamba tunazungumza Kiswahili kizuri kabisa.
Kabisa kabisa.
Asante. Tunakaribisha katika banda letu hili la PBZ.
Alwadia ni nini?
Alwadia ni bidhaa yetu ambayo inatoka katika subsidiary yetu ya Kiislamu.
Jambo jamani. Habari za kazi. Hongereni.
Haya ni milestone yetu tokea tumeanzishwa mwaka 66 mpaka leo. Hapa sijui wamefika kidogo, lakini mafanikio ambayo tumeyapata kwa miaka mitatu tulianza tukiwa na profit ya 8 mwaka 2020, lakini 2023 tumeweza kufika mpaka 75 billion.
75 billion.
Hii ni kutokana na mazingira mazuri, mazingira rafiki yanayokuza uchumi, ambayo ni shukrani zetu kwako kututengenezea mazingira rafiki na wezeshi, na sisi tunajivunia kuweza kufanikiwa katika kutoa huduma hizi. Kwa
Ndio tulikuwa hapo katika levels hizo, lakini ni miongoni mwa tunaipandisha, lakini tulikuwa very stable wakati wa COVID, lakini tulikuwa imara hasa kwa upande wa utalii. Kama utakumbuka Tanzania kipindi cha COVID na Zanzibar utalii hatukufunga, kwa hiyo ilitusaidia pia kuweza kuwa imara.
Hatukufunga. Haya.
Kuna zawadi
Haya, protocol watakuja kukusanya, muonyesheni.
picha hii maarufu ya Zanzibar, Face of Zanzibar,
Face of Zanzibar ukiingia kutoka baharini.
hii ambayo Mheshimiwa Rais aliandaa kwa ajili ya mgeni wake.
Ndio. Ukiingia tu kutoka.
Na hii ni kadi yake,
Okay. Visa card, eh?
Visa card.
Wow.
Na hapa tuna kasha maarufu ambalo lina umri mrefu sana na lina historia
Ehe. Ah, limefungwa bado. Ah.
kwa ajili ya kuhifadhia vitu vingine.
Ile anabeba mgeni wangu.
Basi hiyo sehemu ya souvenir.
Mtakuja kukusanya. Haya, asante. Tunawashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Hata nyaraka na wewe kama unaweka kikufuli. Yeah. Lakini sana tunawekea dhahabu. Wakachukua chote ndio, ubaya wake ndio huo. Lakini kuna makubwa ambayo hawawezi kubeba. Asanteni.
Haya, ngoja niwatafute pia watu wahusika.
Moja mbili.
Tangulie mbele kabisa. Tangulie mbele. Upande huu anapokelewa hapa na
Oh. Nyie wote mmeamua kuwa marefu hivi?
Anapokelewa hapa eh? Hapa hapa.
Ah, lakini unacheza.
Ah, nyuma kidogo.
Haya.
Step step.
Kidogo kidogo mnaziba
Karibu mheshimiwa.
Ah, chapo wengine.
Angalia sije mkaangusha vitu.
Zima za siku.
Asalamu alaykum.
Haya, mgeni wetu msalimieni.
Twende twende sote. Ukishasalimia tuna.
Ah, twende, mkishasalimia twende. Mwache anayetoa maelezo.
Ehe.
Karibu kampuni yako pendwa ya upangaji vinywaji
Mm. Mm. Eh.
Haya, kabla sijaelezana Bwana Masudi ataelezea.
Aha.
Mheshimiwa Rais, kwa muda mrefu Watanzania wamekuwa na kiu ya nyumba za bei nafuu, na sisi katika kipindi cha miaka 10 tulikuwa kazi yetu ni kupanga na kujenga.
Aha.
Maswali yalikuwa haya, tunapanga mnajenga, lakini siku ya mwisho tunafanya nini?
Ndio.
Tunapata viwanja, tunapata title.
Aha.
Kwa hiyo tumejaribu kufanya research nyingi, lakini tukaona bado Tanzania affordable houses haijaja. Haijaja kwa sababu gani? Vitu vingi tulikuwa tunaviimport kutoka nje. Kwa hiyo ukija kupiga hesabu unakuta gharama ni kubwa, mtu hawezi kuafford. Sasa hivi Mheshimiwa Rais tumekuja na kiwanda ambacho
Kwa sababu wana viongozi wanatembea, utaangusha. Kwa sababu wale wanaangalia sisi sasa ukiwa unataka kuondoka.
kiwanda ambacho kiwanda ndani ya miezi 2 tutakuwa tumekuja kwa kushirikiana na wenzetu wa China kwamba nyumba zenyewe zitakuwa ni hizi za chuma ambazo ni galvanized, haziozi.
Nani?
Mwingine anaweza akauliza swali kama chuma na hali yetu ya hewa ya Tanzania au ya coast area au ya Zanzibar, chuma kinaweza kikaoza? Chuma hakiwezi kuoza, na pia tunakava kwa kutumia sandwich panel ambayo ndani inakuwa na foam inayozuia joto lisiingie ndani. Yes, hata baridi isiingie ndani.
Kwa hiyo huo ukuta ndio sandwich panel, sio matofali.
Sandwich panel sio ndio. Na hizi tunaweza na ni affordable. Range ya chini kabisa nyumba ya vyumba viwili tunaanzia kuuzia milioni 45 50, vyumba vitatu
Na inakaa muda gani?
miaka 99. Ndio, yes.
Sure. Masudi.
Mama, haikuanza Tanzania, imeanza nje. Sasa hivi teknolojia hii tunaona tuilete nyumbani.
Nitawaita Jengee tuone.
Asante sana.
Mheshimiwa, kama unavyojua kampuni ya Rosafi Korosho imeanzishwa kwa kuenda kutokana na changamoto zilizopo.
Ndio.
Mwaka 2014 wakati tunatengeneza kampuni yetu kulikuwa na upimaji mkubwa tulikuwa na upimaji mkubwa sana
Wanataka picha, elekea hivi.
Njoo hapa wewe.
maeneo ya Kigamboni katika viwanja vya makazi. Tukaona sasa iko haja ya kuleta upimaji mkubwa kabisa katika maeneo ya viwanda.
Endelea
Tumepima maeneo mingi katika viwanda na tayari eneo la Kisarawe tu ndio ilikuwa target yetu ya mwanzo kuliweka katika ubora ili kuweza kuvutia wawekezaji. Wawekezaji wengi walikuwa wanakuja, lakini maeneo kwa ajili ya viwanda yalikuwa bado hayajaandaliwa.
Lakini wanaondoka.
Tumeitumia Kisarawe tu kama ni pilot project. Wewe ni shahidi, nafikiri mara tatu ndio umeshakuja kuzindua viwanda pale.
Yes.
Ule ni mpango wetu na tunajivunia kwa kulifanya lile na limekuwa liko tayari. Kwa hiyo sasa hawa wanaokuja kwenye viwanda wanahitaji makazi. Ndio maana tumewatafuta wenzetu, tunataka affordable house na zinazojengwa kwa haraka sana.
Ndio.
Kwa hiyo watafungua viwanda katika hili eneo. Na kitu kingine ambacho tumewapenda kushirikiana nao, hawa watu wana viwanda tofauti tofauti. Tumejaribu tukawaambia mtengenezee viwanda vinavyooana. Mnapozungumzia product iwe kuanzia msumari mpaka mwisho, na sio kwa item moja, item tofauti.
Mpaka yes.
Kama unafungua kiwanda cha magari kuanzia tairi mpaka kila kitu, vile viwanda vikae katika sehemu moja ili viweze na vinaoana.
Yes.
Kwa hiyo tumewakaribisha, tumewapokea na tunakwenda nao vizuri, vinalishana.
Sio vinaoana, vinalishana.
Lugha nyepesi na lugha nzuri ni hiyo. Kwa hiyo tumefanikiwa, ndio maana tumewachagua hawa.
Huyu anamlisha huyu.
Tunaenda nao pale Kikongo, hapa eneo hili lipo pale Kikongo. Kwa sasa hivi tumeshalipanga, lina almost square meter milioni 11.
jua kunamuumiza Ambia asogee, wanaweza kusogea hivi kidogo.
Phase 1 ambayo ni milioni 1,500,000 iko tayari, tumeshaipanga na wameshakuja kuitembelea na wameonyesha interest kubwa katika
Jua linamuumiza.
Jua jua kidogo,
hili eneo.
Industrial.
jua kidogo, jua.
Hii ni industry yoyote mheshimiwa.
Okay. Kwa mwekezaji akija, land ipo.
Wakati mwekezaji akija anakutana na land ipo 20,000 square meter, lakini anapotaka heavy industry ataunga kupata 80,000 square meter
Okay.
Sawa hapo, sawa.
ili aweze.
Hapo jua linamuunguza. Kwani amalize na yake?
Unapata wapi hela ya kufanya yote haya?
Hii hela mimi naipata. Kuna watu ambao wana maeneo makubwa wanashindwa kuyapanga na kuyapima, lakini wamehodhi ile land. Sisi tunafanya nao makubaliano, kuna wanaotuuzia na tunafanya kazi pamoja,
Wanakuuzia, alafu baadaye baada ya kupanga hivi na wewe unauza,
na mimi nauza, mwenye eneo anapata na sisi tunapata, serikali inapata, eneo linakuwa wazi, wawekezaji wakija wanakuta maeneo yameandaliwa,
pata
Yako tayari.
wanaingia moja kwa moja.
Yeah.
yako tayari,
Almost tuna viwanda 100.
Umetusaidia sana.
umeme, barabara.
Umeme, barabara, kwa hatua tunayokwenda nayo sisi tunafungua barabara katika ile eneo. Tumeshafungua barabara kilomita 20 ziko tayari na vitu vingine vinavyofuata. Eneo hili liko pale Kimbiji. Mheshimiwa, hivi karibuni tayari mmetangaza utalii wa kwenye mikoko. Hili eneo liko Kimbiji pale ni manispaa ya Kigamboni, tutaifanya kama ni pilot project. Ukiangalia kwenye ile TV pale kwenye screen utaona huu mradi unazunguka pale.
Kwenye screen hapo.
Hii eneo liko pale Kigamboni, ni eneo ambalo liko baharini, lakini limekuwa surrounded na mikoko. Yes. Sasa tunataka tuoneshe mkoko vipi unaweza kuutengenezea utalii na watu wataenjoy kutumia maeneo ya mikoko katika uwekezaji,
Pale ujenzi wa mahoteli na
vitu vya namna hiyo, kwa sababu unaona pale kama Selander Bridge kuna eneo zuri sana la mikoko, lakini bado sasa tutaanzia hapa, na tulitumia ziara yako ya Uturuki vizuri sana, tulikaa na wenzetu tukaonyesha.
Rais jengine ziara ya Uturuki sasa.
Yes, tumeitumia vizuri kutokana na wawekezaji ambao wana interest ya eneo hili. Mheshimiwa Rais,
Nani zaidi mgeni rasmi?
Chini ya mvua.
tuna zawadi yako hapa.
Pita huko. Pita huko nyuma yangu.
Nafikiri sisi kwa wale ambao tunawauzia maeneo ya viwanda tumejaribu kuwakaribisha kuzalisha katika maeneo yetu.
Ehe. Okay.
Upande wa nyuma huku kutembelea muda hauruhusu, lakini ni product ambazo zinazalishwa ndani maeneo watu tumewauzia viwanda vyao na wanatengeneza vizuri, na viwanda vya rangi, viwanda vya misumari, maeneo tofauti.
Okay. Ndani ya eneo hilo. Okay. Misumari, mabati. Okay.
Kwa hiyo tunashukuru.
Asante sana. Nakushukuru.
Step, step, step.
Wapi?
Kilimo naona unaongea karanga. Ngatunga.
Ngatunga. Kilimo.
Mheshimiwa, naulizia sehemu ya kilimo kama naweza mkaona.
Ipo mheshimiwa, tunaiandaa.
Haya.
Ndio mheshimiwa.
Kabisa.
Okay. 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 Okay.
Usimwegemee, sogea huko. Usimwegemee, sogea huko.
Sasa kila ningemsukuma anazidi
Ah, wewe sogea tu.
Na wizara yako waweze kutusaidia, watusaidie na hapo kuna tumepata kibali, vijana wamepata kazi, tuna vijana wengine pia promotion ambaye wanaweza kupata kazi. Kwanza lazima kiwanda yetu tumetengeneza kama model ambao inaonyesha mfano wa kiwanda ambao
So huko outside wewe.
Mheshimiwa Rais, tuna zawadi ndogo kutoka kampuni yetu kama utaturuhusu. Okay, nashukuru sana Mheshimiwa Rais wa ni gari, ukiniambia nitakupa na gari. Nashukuru sana. Asante sana. Asante.
Waandishi tusogee, tunakwenda banda la kilimo. Karibu na Vodacom, twendeni.
Mwanangu utachoka sana.
Ndio mazoezi punguza kitambo.
Yangu mama.
Poa, vipi?
Hongera na kazi.
Asante.
Asante.
Taarifa ulikuwa nazo.
Achana na mimi.
Yuko wapi? Kuambia mapema tu, ilikuwa asubuhi tu.
Kwamba Uko live bado.
Taarifa tulishakupa.
Jamani. Yeah.
Kaka huko mimi naongea huko, wewe vipi? Naongea huko
Hapa
Anaanzia kule.
Viongozi na washiriki, sasa hivi wageni wetu rasmi wanaenda kutembelea mabanda ambayo ni ya mikoa yetu iliyoshiriki katika maonyesho haya ya 48 ya kimataifa ya biashara. Viongozi wetu wanapata nafasi sasa kwenda kuyatembelea mabanda
Ingieni pale ndani kabisa, pale kwenye ile engo mnapata clear picture.
Poa.
na baada ya hapo watabaki hapa nje kwa ajili ya
Ila.
Pita kwa bwana nikae ndani.
Pita. Nataka kupita?
Eh, bora nikae ndani.
Ah. Eh? Mwangalie nani?
Ukienda kulala usigeuke.
Oya, turudini nyuma basi. Tuanzie kwenye mabanda huko.
Uko sehemu safe. Sehemu safe kabisa.
Sasa ngoja nitoke nitembee. Kuna moja imeanza front, nyingine yaani kwamba front iko on na nini iko on.
Hebu wewe mwenyewe angalia. Nionyeshe hapa. Hebu nisaidie. Nisaidie kuangalia.
Basi itakuwa ni changamoto pia microphone.
Ondoke basi. Tunaomba turudi nyuma kidogo. Sorry, tunaomba turudi nyuma.
Kama ni wasili mngepita nyuma.
Twende Manyara, mkoa wa Manyara.
Biashara inaendaje? Ndio mmeanza?
Karibu sana.
Nashukuru.
Kina mama, jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi, tunajishughulisha na ufugaji nyuki na utengenezaji
Manyara.
Karibu. Zote saba ziko hapa kwa mara ya kwanza, wajasiriamali wa vikundi mbalimbali, wafanyabiashara pamoja na wanaoongeza thamani ya mazao. Lakini pia kipekee kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza tumeleta Tanzanite Dar es Salaam katika maonyesho haya, na banda liko pale, wachimbaji pamoja na wanaoongeza thamani wako hapa. Bidhaa zetu ziko nyingi sana hapa, lakini pia tunaendelea kupambana na lishe. Hapana, hizi ni product ambazo zinatokana na asali.
Honey lotion bar. Okay.
Yes, mishumaa pia inatokana na asali. Mheshimiwa Rais, tunapambana na masuala ya utapiamlo mkoani.
Ndio.
Huu ni unga unaotokana na zao la Hizi hapa ni mbaazi.
Hizi ni nini?
Ni mbaazi. Kwa hiyo zikikauka tumeona tuuze, lakini pia tutengeneze lishe. Ni unga mzuri sana kwa watoto na mafuta, kama ambavyo unajua sisi ni wazalishaji wazuri wa alizeti. Hapa tuna bidhaa zetu za jadi ambazo zinapatikana kule kwetu mkoani, mapambo yetu pamoja na nguo maarufu kule kwa ajili ya mapambo nguo Babarabaigi pamoja na Wahadzabe. Hapa tuna wakina mama kutoka Mbulu ambao wanatengeneza.
Tangulia.
Ambacho tumekitengeza vizuri. Mheshimiwa Rais, mkoa wako wa Manyara unazalisha mchele mzuri kweli kweli kama ambavyo unauona.
Magugu.
Ni magugu hii. Mchele mzuri laini, tuweze kuongezea pia thamani ya biashara ya mauza. Wawekezaji wa ndani, Brand,
Vikombe hivi. Vikombe hivi. Nilisema chupa ziongezwe kwa sababu hizi ndogo wanafunzi wanakunywa.
Ndio.
Wanatia mifukoni wanakunywa darasani. Kwa hiyo chupa ziongezwe. Umenisikia?
Asante Mheshimiwa Rais, tumepokea maelekezo.
Na nani yule bosi wako David?
Devi,
Nitamwambia, nilishamwambia nitamkumbusha.
Hapa kama ambavyo unafahamu sisi ni wafugaji. Kwa hiyo maziwa tumeendelea kuyaongezea thamani, kutengeneza yaweze kupatikana katika ladha mbalimbali. Hili ndio banda lako pendwa Mheshimiwa Rais, kama ambavyo unafahamu. Kwa Faisal yuko hapa.
Asalamu alaikum. Hali zenu?
Alhamdulillah. Mimi mwenyewe. Assalamu alaikum. Welcome. Karibu sana. This is Tanzanite. Okay. Hii letu ambalo tunalivuna sisi wa Tanzania na tunatoa ya mkoani Manyara kwenye milima ya Mererani, na ni zao linalopatikana hapa hapa Tanzania. Hakuna popote na Tanzania kwenyewe ni pale pale Mererani.
Tanzania yenyewe ni
Kwa hiyo karibu sana na tunashukuru kuwa hapa. Kwa hiyo
Kweli mnahifadhi.
Hapa kama ni mbili, kwa hiyo inaweza ikawa kama dola 2100.
Hapa mwisho hapa.
Una hela bwana.
Nchi yetu
Wewe unaongea na sisi kwa shughuli na
Tunashukuru mama hii. Tunashukuru ni unajua ukishakuwa na good governance na ukawa na peace, umeelewa, kinachofuata ni kazi.
Good governance na peace.
Hiyo ndio kitu cha msingi. Karibu sana. Karibu sana mama.
Mheshimiwa Rais, kwa mkoa wa Manyara hapa ndio mwisho. Ni ya mikoa. Hapa pana Tanga, pana Tabora. Kwa hiyo na mimi pia niko hapa kwa ajili ya kuwawakilisha ambao hawapo, lakini upande wa pili pale ni kwa kaka yangu Chalamila.
Dar es Salaam, halmashauri zote ziko hapa, wote wako hapa wanaonyesha shughuli zao mbalimbali. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. 10% halmashauri, zaidi ya 80% unaoona humu ndani ni wanufaika wa 10%. Kwa hiyo tunaendelea kuwasaidia.
Hizo hela wenyewe zifike wafanye production kama
Ni kuzuri, kunayo madini mengi sana Mheshimiwa Rais. Ndio.
Kuna kiwanda cha
Na kiwanda cha yes. Inaitwa
Asanteni sana. Asante, asante. Sasa ni mboga. Tabora oye!
Nothing.
Asante DJ.
Kidogo mkitaka na hivi.
Pamoja na Muungano wa Tanzania. Ambapo sasa fungua pazia hilo haya, na sasa tutahesabu itakapofika moja basi tatu, mbili, moja. Naomba tupige makofi mengi. Ni rasmi sasa. Rasmi kufanyika. Shukuru sana. Sasa wataenda kukata utepe, wataenda kukata utepe. Nashukuru.
Tatu, mbili, moja.
Tunaingia na ukumbini.
Ni sasa hii Mwandoro Square. Mwandoro Square.